Sio kuambukiza, ukishapata hiyo ugonjwa, yani huponi kabisa. Matibabu unayopata na dawa unayopata lazima uendelee maisha yako nzima, sawa eh?
Yeah.
Na hiyo matibabu na dawa unayopata ni kuhakikisha kama sukari na presha yako inakaa sawa, ili usipate magonjwa mengineo kama ya figo, sawa eh?
Ndio.
So kuna njia mbili muhimu na vitu viwili uzingatie ili uepuke na haya magonjwa sio kuambukiza, na kama tayari unayo haya magonjwa, maisha yako na maisha ya afya yako iende pamoja na dawa, sio ipinge dawa. Umenielewa eh?
Sawa sawa.
Sawa. So kuna vitu viwili, ya kwanza ni mazoezi na ya pili ni ulaji bora, sawa eh?
Ndio.
Sawa. Sasa tukisema mazoezi tunamaanisha nini? Ile mtu kusema unatoka nyumbani kwenda kazini, au kutoka nyumbani kwenda shuleni, au kutoka nyumbani kwenda sokoni au shambani, haihesabiki.
Sawa.
Hiyo sio mazoezi. Tukisema mazoezi ni lazima midundo ya moyo yaongezeke, sawa eh? Na lazima jasho ikutoke, sawa. Haya, tunashauri kufanya mazoezi ya nusu saa angalau mara 5 kwa wiki, siku 5 kwenye wiki moja. Umenielewa eh?
Ndio.
Sawa. Haya mazoezi unamaanisha nini? Unamaanisha kutembea, kukimbia, kutembea haraka, kukimbia, kuruka kamba, kuendesha baiskeli kwa kasi, sawa eh? So nusu saa mara 5 kwa wiki. Umenielewa eh?
Ndio.
Kuna swali yoyote? Hakuna.
Hapana.
Mazoezi inaenda sambamba na ulaji bora. Kuna watu wengi wanafanya mazoezi lakini bado unaona anapata magonjwa haya, au anafanya mazoezi lakini bado hapungui uzito. Kwa nini? Kwa sababu hazingatii ulaji bora. Kuondoa mafuta au calories ya sahani moja ya chips ni lazima ukimbie nusu saa nyingi, umeona, sio mchezo. Sasa kwenye ulaji bora ni muhimu kuzingatia hivi, sikizezi kwa makini. Kama hii ndo sahani ya chakula, sawa. Nusu ya sahani yako inabidi ikue mboga, yani mboga za majani kama matembere, kisamvu, mchicha, sawa. Vile vile bamia, biringanya, karoti, kabeji, sawa. Nusu ya sahani yako. Robo ya sahani inabidi kuwe vyakula vyenye protini, yani kuku, samaki, nyama au maharage. Umenielewa eh? Na robo ya sahani inabidi kuwe vyakula vyenye wanga, yani ndizi, mihogo, wali, chapati, ugali. Robo ya sahani. Sasa sisi tunafanya nini? Sisi tunaweka mlima ya wali kwenye sahani, mboga kidogo, maharage kidogo na pande la nyama, au sio?
Yeah.
Hapo ninapokuwa shida. Utafiti uliofanyika na Shirika la Afya Duniani yaonyesha kwamba vyakula vyenye wanga ndio visababishi vikubwa vya magonjwa sio kuambukiza. Umeelewa eh? Na ushapata ugonjwa moja kama tuseme kisukari, ni rahisi sana kupata ya pili, shinikizo la damu, ni rahisi sana kupata magonjwa ya figo, ndio inavyoenda. Na unene au kuwa na uzito mkubwa kupita kiasi au kuwa na kitambi inaongeza uwezekano wa kupata haya magonjwa kwa 20%. Umeelewa eh? Sawa. Hasa kuendana na ulaji bora kuna vitu vitatu pia kuzingatia. Ya kwanza ni utumiaji wa chumvi. Lazima unatumia chumvi kwa kiasi. Namaanisha nini? Namaanisha unapokuwa unapika, si unaweka chumvi kidogo kwa ladha, hiyo ni sawa. Lakini ile chumvi kuongeza, hiyo haitakikani. Unapoenda kula chakula pale na kuwekea chumvi, haifai kula, kwa sababu inakuwa inachokuwa ni chumvi inafanya mirija damu kwenye mbamba na inakuja kufanya pressure iongezeke.
Sawa sawa.
Umenielewa eh? Sawa. Vile vile kitu ya pili kuzingatia ni sukari. Utumiaji wa sukari inabidi kuwe mdogo.
Ukikula sukari nyingi tena unaongeza chance ya kupata haya magonjwa. Vinywaji vyenye sukari nyingi kama soda au wale waliokuwa wanaweka sukari nyingi kwenye chai au kahawa, au sio? Inachokuwa kwenye mwili ni hizi vinywaji vyenye sukari zinaingia na ya damu, alafu ini inabadilisha hiyo sukari kufanya ikuwe mafuta. Umeelewa eh? Na hiyo sasa unakuja kuongeza uwezekano wa kupata haya magonjwa. Usizidishe zaidi ya kijiko 2 ya chai ya sukari kwenye chai au kwenye kahawa. Sawa eh? Sawa. Vile vile si kitu ya tatu na mwisho kuzingatia ni unywaji wa maji. Watu wengi hawakunywi maji ya kutosha, alafu wanakuja kupata matatizo mengine. Sawa, maji inasaidia kusafisha uchafu na ya mwili na kuhakikisha mzunguko wa damu pia inaendelea vizuri. Sawa. Sasa tukikunywa kwenye maji, unajuaje kama unakunywa maji ya kutosha? Unatizama rangi ya mkojo. Kama rangi ya mkojo ni kama rangi ya maji au njano iliyofifia, ina maana umekunywa maji ya kutosha. Kama rangi ya mkojo ni rangi ya njano, inamaanisha hujakunywa maji ya kutosha, inabidi ukunywe maji ya kutosha. Umenielewa? So ulaji bora na mazoezi ndio njia pekee ya kuepuka na haya magonjwa.